الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa Dhulhijja mwaka 1438, kwa munasaba wa kuingia siku 10 hizi tukufu, biidhnillahi taala tutajaribu kukumbushana baadhi ya yale yanayofungamana na masiku haya 10. Masiku haya Mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumzia asema katika hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, qala sallallahu alaihi wasallam: ma min ayamin العمل فيها أحب إلى الله من هذه، يعني من هذه الأيام العشر. قالوا: ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع بشيء. Mtume sallallahu alaihi wasallam sema katika kueleza fadhila ya siku hizi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha sote kuzikuta siku kama hizi. Hakuna masiku ambayo amali njema yapendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko masiku haya 10. Masahaba wakamuuliza, wala aljihadu fi sabilillah, sababu wakijua kuwa jihad fi sabilillah ndio amali tukufu. Qala wala aljihadu fi sabilillah, hata jihad fi sabilillah haifiki mwenye kufanya amali katika masiku haya 10, isipokuwa yule aliyetoka kwa nafsi yake na mali yake kisha asirudi na chochote, bimaana auawe katika vita kama vile, huyu ndiye atapata ajri itakayowashinda watu hawa watakaofanya amal katika siku hizi 10. Na bila shaka yaonyesha fadhila kubwa ya siku hizi 10. Na pia katika riwaya, ma min ayamin al'amalu salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr, hakuna masiku ambayo amali njema yapendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko masiku haya 10. Na hapa kuna masala ambayo naona wameazua baadhi ya ikhwa, sallallahu lana wa lahum alhidayah, masala ya kuwa je, yajuzu kufunga masiku haya ama haijuzu? Wapo mpaka wale ambao waliosema kuwa ni bid'a kufunga katika masiku haya, lakini suali ni kuwa as-sawm ni katika amal salih au la? Bila shaka katika amal salih. Wewe ingia katika maneno ya Mtume sallam, ma min ayamin al-amalu salih. Ikiwa somo ni bid'a kufunga katika masiku haya, pia ukiswali kwa ajili ya masiku haya ni bid'a, yani swala za nafila. Pia itakuwa kuleta tasbih na tahlil na kadha ni bid'a, pia itakuwa kusoma Quran kwa wingi ni bid'a, zote zitaingia kwenye bid'a. Wala si hujja kusema kuwa Aisha radhiyallahu anha asema ma raaitu an-nabi sallama yasum fi hadhihi al-ayyam al-ashr, basi yeye ma raa, Aisha hakuona yeye, lakini wengine wameona. Yeye amekanusha, lakini wako wengine ambao wameona. Na kadhalika somo ingia katika al-amal as-salih, katika umumi al-amal as-salih. Na Sheikh Ibn Uthaymeen amezungumza maneno makali sana dhidi ya hao wanaosema maneno kama haya. Kwa hivyo pia waweza katika amali njema kuzifanya kufunga, wala hilo halina tatizo lolote. Ukafunga tarehe mosi mpaka 9, la basi, ingawa iliyotiliwa mkazo zaidi ni somo ya Arafa ambayo ni siku ya 9. Almuhimu, huo ulikuwa ni utangulizi katika yale ambayo yafungamana na fadhila ya siku hizi 10, lakini mimi nimekusudia zaidi kuzungumzia ahkam zinazofungamana na udhiya. Hukmu man arada an yudhiya. Al-udhiya hiya ma yudhbahu min bahimati al-an'am min thaniyi al-ibli au al-baqari au al-ma'zi au jadha'i ad-da'n taqarruban ila Allah ta'ala fi yawm al-'eid. Udhiya ni kile kichinjo kinachochinjwa cha bahimatil an'am, wanyama hoa, ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo. Na tutataja biidhnillah ta'ala katika masharti yanayofungamana na mnyama huyo. Akhraj al-Imam Muslim عن أم سلمة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا رأيتم هلال ذي الحجة. حكم yule anayetaka kuchinja, Mtume صلى الله عليه وسلم mtakapouona mwezi wa Dhulhijja, mwezi mwandamo wa Dhulhijja, wa arada ahadukum an yudhiya, na akataka mmoja wenu kuchinja kichinjo cha udhiya, falyumsik an sha'rihi wa adfarihi, basi azuie nywele zake na kucha zake, asinyoe nywele wala asikate kucha. Kwa yule ambaye amenuia kuchinja udhiya, haijuzu kwake yeye kunyoa nywele wala kukata kucha. Wa fi lafdhin limuslim: idha dakhala al-ashru wa 'indahu udhiyatun yuridu an yudhhiya fala ya'khudhanna sha'ran wala yuqallimanna dhufra. Yanapoingia masiku haya 10 na mmoja wenu ana kichinjo cha udhiya, ataka kufanya ibada ya kuchinja, basi asipunguze chochote katika nywele zake wala kucha zake asizikate. Na katika lafzi nyingine, fala yamassa min sha'rihi wa basharihi shay'an, asiguse chochote katika nywele zake na ngozi yake. Hapa Mtume sallam asema kuhusu nywele. Kuna baadhi ya watu huuliza maswali ya ajabu sana, hata mimi ushangaa. Mtu aweza kuuliza, na ndevu je, yafaa kunyoa? Wewe unauliza mimi ndevu yafaa kunyoa? Wacha masiku haya 10, hakuna siku yoyote itakuwa ni halali kunyoa ndevu. Wacha masiku haya 10. Waona hadithi hapa imesema fala yakhudhanna min lihiyatihi, haikutajwa kabisa. Sha'ra hapa inakusudiwa nywele za kichwa. Ndevu hazinyolewi tangu na hapo. Sasa zitakuwa nyingi, tutaka kukuona ukiwa na ndevu utakuwa vipi safari hii? Haifai kunyoa ndevu. Wewe unayetaka kunyoa ndevu haifai, ni haram tangu na mwanzo. Na hapa ni nywele zinazozungumziwa, kwa sababu ndevu tangu na hapo haziguswi. Kwa hivyo haifai kunyoa nywele wala kukata kucha. Tayib, hii ni hukumu ya yule anayetaka kufanya udhiya. Masala ambayo mara nyingi huulizwa yanayofungamana na hukumu hii, kuwa haya makatazo ni kwa yule anayechinja, bimaana anayesimamia familia yake, ama ni watu wote waliokuwa chini yake, bimaana mkewe pia na watoto wake na kadha. Alman'u khasun bilmudhahi, Makatazo ni hasa kwa yule anayechinja peke yake. Hadha alman'u almadhkur huwa fi haqqi almudahhi nafsihi liqawlihi sallallahu alayhi wasallam wa arada ahadukum an yudahhiya. Anayekusudiwa hapa ni yule anayetaka kuchinja peke yake, kwa maneno ya Mtume sallam, wa arada ahadukum, na akataka mmoja wenu kuchinja udhiya. Kwa hivyo yatoka hapa katika sura hii man dhuhiya anhu, yule anayechinjiwa udhiya, kazawjat wal aulad wa man yamunuhu almudahhi, mke wake, watoto wake na wale anawasimamia hawaingii hapa. Kadhalika man kana wakilan an ghairihi fi al-udhiya fala yahrumu alayhi akhdhu shay'in min sha'rihi wa adfarihi, yule anayemwakilisha. Kwa mfano mtu akakwambia kuwa ninunulie mbuzi unichinjie, wewe uliambiwa kuwa fanya jukumu fulani, kwa mfano ni mtoto wake amemwambia hivyo baba, yule aliyewakilishwa pia haingii katika hukumu hii. Anaingia ni yule ambaye amemwakilisha, yule mwenye mali anayetoa kwa ajili ya kile kichinjo. Ama yule aliyewakilishwa, ama mchinjaji, yani kazi yake yafanya uchinjaji kwa mfano, ama amewakilishwa yeye kumnunulia yule bwana mbuzi na mchinjie kwa mfano, huyu haingii katika hii hukumu. Hapa yaweza kuja masala, man lam yanwi illa ba'da an akhadha min sha'rihi au adfarihi. Kwa mfano mtu hakunuia kuchinja kwa kuwa labda ana uzito, mpaka baada ya kuwa ashanyoa nywele zake, pengine amepunguza kucha, kisha ikamjia kuwa ule uwezo ameupata, aweza kuchinja, akanuia kuchinja. Katika hali kama hii, falyumsik min hini nawa, kuanzia pale anaponuia pale ndio ataanza kujizuia kutokamana na kunyoa nywele na kukata kucha. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, wa arada ahadukum an yudhiya, mpaka kuwe na irada pale anapotaka ndio atajizuia kutokamana na kile kilichokatazwa tulichokitaja hapa. Ingawa tukitaja hukumu hii, la mani'a min ad-dalki wal-ghusli wal-jimaa, hakuna makatazo yoyote yaliyokuja kumkataza Muislamu anayetaka kuchinja udhiya kuoga na kujisugua mwili wake na kufanya tendo la ndoa. Annahyu khasun bi akhdhi ash-sha'ri wal adhafir, la mani'a min al-ghusli wa dalki al-jildi ayyam al-ashr. Makatazo ni hasa kutokamana na kuchukua nywele au kukata nywele na kukata kucha, wala hakuna makatazo ya kuoga au kusugua mtu mwili wake katika masiku haya 10, na hii ni kwa ijma' ya wanawavyuoni, wala hakuna ikhtilaf katika suala hili tunalizungumzia hapa. Tuzungumzie jambo lingine muhimu ambalo lafungamana na yule mnyama sasa. Na hapa pia kuna maswali mengi. Watu wakienda kule kununua yule mnyama, simu yake sheka, napata mmoja bana katika masikio, vipi huyo? Mmoja mvundika pembe, vipi huyo? Mmoja yuko hivi. Maswali mengi sana, na maswali biidhnillah taala yataondoka ikiwa tutayagusia masala haya. Mwanzo kabisa, akhraj al-Bukhari wa Muslim واتفق عليه من حديث أبي قتادة عن أنس رضي الله عنه ضحى النبي عليه الصلاة والسلام بكبشين أملحين أقرنين ذبحهما بيده وسمى وكبر ووضع رجله على صفاحهما. Hadithi ya kwanza ambazo ni katika hadithi zinazoeleza mnyama aliyemchinja Mtume sallallahu alaihi wasallam kama udhiya. Anas bin Malik radhiyallahu anhu asema ضحى النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم بكبشين, kondoo wawili wa kiume, na sio sharti kuwa wa kiume. Hapa aeleza ile hali iliyotokea. Kabsh ni kondoo wa kiume, lakini waweza kuchinja wa kike, wa kiume, haina shida yote. Amlahaini aqranaini. Amlah ni rangi nyeupe inayokwenda kwenda kwenye rangi ya kijivu. Kwa hivyo bila shaka hata katika mandhari yake yule mnyama atakuwa ni mzuri. Tena aqranaini, wana pembe. Dhabahahuma biyadihi, kawachinja kwa mikono yake mwenyewe. Wasamma wa kabbara, akasema bismillah Allahu akbar. Wa wadaa rijlahu ala sifahihima, akaweka mguu wake katika ubavu wao, yani anapomlaza weka mguu wake kwenye ubavu ili amchinje. وأخرج مسلم من حديث أبي الزبير عن جابر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم لا تذبحوا إلا مسنة. أنت إليزا مسنة ناني أبا إلا أن يعسر عليكم فتذبحوا جذعة من الضأن, isipokuwa mkiwa na uzito mtachinja jadhaa. Pia nitaeleza hapa mbele katika kondoo. Hii ni hadithi ya pili inayofungamana na ahkam za sifa ya udhiya. Ya tatu, akhrajahu Abu Daud wa Tirmidhi wa An-Nasa'i wa Ibn Majah wa ghayruhum min hadith al-Bara radiyallahu anhu qala qama Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa yadi aqsaru min yadihi faqala arba'un la yajuzna, wanyama wanne haijuzu kuwachinja. Al-awra'u albayinu awaruha, walmaridatu albayinu maraduha, والعرجاء البين ضلعها أو ضلعها، والكسيرة التي لا تنقي. Tuje katika kuzieleza hizi ahadith. La kwanza, mawani'u sihhati al-udhiya, vile vinavyozuia udhiya iwe haisihi. Kuna vizuizi vinavyozuia udhiya isisihi. Asahhu shay'in fi hadha al-bab wa asrahu hadith al-Bara radiyallahu anhu. Hii hadithi al-Bara ibn Azib radiyallahu anhu ndiyo hadithi sahihi kabisa katika, yani iliyo bora kabisa katika mlango huu, ingawa hadithi yenyewe wanawavyuoni waliitaja kuwa ina illa, na hilo sitaki kuingia ndani yake sana. Yatosheleza lam yabqa lana illa al-ijma' al-munaqid ala al-amal bihi fi hadha al-bab. Imebakia kuwa kuna ijma' ya wanaovyuoni katika kuitendea kazi hii hadithi, hata kama haikuthubutu, lakini ni ijma' ya wanaovyuoni, na ijma' ni hujja. Fahadhi arba'atu uyubin mani'atin min sihhati at-tadhhiya, kuna aibu nne ambazo zazuia kutokamana na kusihi udhiya, kile kichinjo cha udhiya. Wa hiya almani'u alawwal العوراء البين عورها بذهاب بصر إحدى العينين, mnyama ambaye amepoteza jicho moja, chongo.
Jicho moja laona, moja halioni. Huyu ni wa kwanza. Kwa hivyo ana uchongo ambao uko wazi, waonekana kuwa huyu jicho moja pengine labda alipigwa na mwenzake ama kadha, ni mchongo. Lakini almani'u athani almaridhatu albayinu maradhuha, mnyama ambaye ni mgonjwa, ambaye aonekana wazi ni mgonjwa, amekonda, mgonjwa, pengine ana ugonjwa fulani, yule pia haifai kumchukua ukamfanya ndio udhiya. Almani'u athalith al'arja'u albayinu dala'uha. Ad-dala'u huwa al'araju, ni kiguru, mnyama ambaye ni kiguru na iwaonyesha wazi ule uguru wake, yani iwaguchia yule mnyama kuwa ni kiguru, imma amekatika ule mguu kwa mfano, ama amepata dharubu katika ule mguu mpaka akawa nini kiguru, huyu pia haifai kumchinja. Huyu ni watatu. Almani'u arrabi' alkasiratu allati la tunqi, ay allati dhahaba mukhu saqiha, yule ambaye hata hana ile bone marrow, yani kwa vile kuwa dhaifu. Alhazilatu allati wasala alhuzal ila dakhil al'azm, ni dhaifu hazila mpaka imefikia ule udhaifu wake kwenye mifupa, hata kusimama hawezi. Sema basi chukua yule umchinja, wale wengine wawate. Huyu haisihi. ويلحق بهذه الأربعة ما هو مساو لها أو أولى منها. Sasa ukiambiwa chongo haifai kumchinja, usiulize na kipofu je, sababu huyo ni zaidi. Kwa hivyo huingia katika hukumu hii yule ambaye ni sawa na hawa ama zaidi yao. Kwa hivyo ikiwa ni kipofu mimbabi aula, ikiwa hawezi kutembea pengine mimbabi aula, amekatwa miguu miwili mimbabi aula, waqis ala dhalika. Wala yadhurru ma dunaha min al-afat al-muhtamala, ama ikiwa kuna upungufu ambao ni chini ya hapo yale yaliyotajwa katika hadithi, basi haidhuru. Kanuqtati al-yasirati fil ain, kama kwa mfano ana kitone hivi katika macho, so lakini si chongo, lakini ana kitone katika macho. Au al-amash, ana udhaifu katika kuona kwa kuwa na machongo machongo, atoka toka na machozi, si chongo huyo, bado yajuzu kuchinja. Wala yadhurru kaunuha makwiya, kuna wale ambao pengine apatwa maradhi huchomwa, akichomwa ile maradhi yakaondoka, pia haidhuru. Au mashquqat al-udhun, au ametobolewa masikio, haidhuru. Au makhrumat al-udhun, amekatwa haswa lile sikio, pia haidhuru. Au maksurat al-qarni, amevunjika pembe, haidhuru. Au nahwu dhalik, yote haidhuru. Lianna ash-shar'a al-mutahhar sakata an dhalika, sheria hii yetu tukufu imenyamazia hayo yote, haikutaja. Maa umumi albalwa bi, pamoja na kwa hili jambo balaa yake imeenea tangu wakati ule likuwepo. Wala yajuzu ta'khiru albayan an waqti alhajati ijma'an, lau kama ingelikuwa yahitajika kubainishwa amebainisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo yale maswali mengi yanaulizwa, hilo jawabu lake ndivyo wanavyozungumza wanaovyuoni. Kuna masala hapa, wakati mwingine mtu uliza, je, mbuzi yule makhsi, yule ambaye amefinywa, mara nyingi wale wakulima huwafinya ili wanone, wale wanyama wanona. Ajma alulama ala jawazi at-tadhiyati bilmakhsi, kwa ijma' ya wanaovyuoni kuwa yajuzu kuchinja udhiya yule makhsi, bali pengine ndo atakuwa amenona zaidi kuliko wale wengine, atakuwa amenona zaidi, sababu anapofinywa hunona yule mnyama. Kwa hiyo yajuzu kumchinja. Masala ambayo nilitaja kuwa nitayagusia pengine katika hali ya kumalizia ni masala ya umri wa yule mnyama, ule umri unaozingatiwa yule mnyama. Almusinna, Mtume sallallahu alayhi wasallam la tadhbahu illa musinna. Walmusinnatu min alghanam, almuradu alma'z, huwa ma tammat lahu sana. Katika mbuzi ni yule ambaye umri wake ametimiza mwaka mmoja, kuanzia mwaka mmoja kuendelea mbele. Wa min al-ibli ma tamma lahu 5 sinin, na katika ngamia ni yule ambaye umri wake tayari ashafika miaka 5, ndio huitwa musinna. Wa min al-baqari ma tamma lahu sanatani, na katika ng'ombe yule ambaye ana umri wa miaka 2. Wa yustathna min dhalika ad-da'n, kondoo amefanywa istithna. Fatajuzu at-tadhhiyatu bihi idha kana jadha'an. Mtume sallam illa an ya'sura alaykum fatadhbahu jadha'atan min ad-da'n. Na jadha'a ma duna as-sanati ila sittati ashhur, ni yule ambaye ni chini ya mwaka mpaka miezi 6, yani kuanzia miezi 6 kuendelea mpaka mwaka. Kondoo yajuzu kumchinja katika kauli ambayo ya wengi katika wanavyuoni, kuanzia miezi 6 mpaka mwaka pale kondoo yajuzu. Kwa hiyo ikiwa hukupata mbuzi ama ngamia ama ng'ombe aliye na hizi umri tuliotaja, basi yajuzu kuchinja kondoo aliye na umri kuanzia miezi 6 mpaka mwaka. Na hii haimaanishi kuwa ikiwa amepatikana mbuzi au ng'ombe au ngamia na kuna dhaan na kuna kondoo aliye na umri huu kuwa haifai kumchinja. La, mtu aweza kuamua tu akachinja yule, wala haina tatizo lolote. Na kuna akwali za wanaovyuoni katika masala hayo, sitaingia zaidi kwa sababu makusudio ni ikhtisar, kufanya kwa ufupi. Masala inayofuata, istihbabu al-inayati bil udhiya, yapendekezwa kwa Muislamu awe atamshughulikia mwenyewe yule mnyama kabla ya kumchinja kwa masiku, ikiwa amemnunua awe atamlisha vizuri. Yustahabu al-ihsan fi ikhtiyari al-udhiya, katika kuchagua mwanzo uchague vizuri. Lian hadha min ta'dhimi sha'airi Allah ta'ala, katika kuadhimisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wal-udhiya min sha'airi Allah ta'ala. Qala ta'ala wal-budna ja'alnaha lakum min sha'airi Allah lakum fiha khair. Nangamia wa sadaka albudna ja'alnaha lakum min sha'airi Allah, tumekujalieni kuwa ni kudhihirisha matukuzo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fayakhtaru ma kana launuha hasanan wa hajmuha adhiman wa nahwu dhalik, akichagua angalie rangi, mpaka rangi unavyoona taji, rangi nzuri, kadhalika awe mkubwa. Sehemu nitafutie yule mdogo mdogo, angalau yule mdogo yule, kwani bwana hii mambo ghali, yule mkubwa akawa muhesabia Allah subhanahu wa ta'ala, na ana uwezo sema yule ghali yule si. Alafu hili ni jambo lingine ambalo ni la hatari. Usiende ukanunua mnyama kisha ukaanza kuzungumza, safari hii mbuzi zimekuwa ghali kweli bwana, mmeuziwa huu mbuzi tu mdogo bei. Wewe wamfanyia nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ni kama washtaki amri ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa binadamu. Mtu achunge sana na jambo hili. Kwa hivyo usio walalamika tu, huyu kadha huyu kadha. Wewe nenda kanunue yule mnyama lillah, si ndio? Ndio bei ya soko iliyoko, nunua, chukua ndani ya nyumbani. Hukupoteza kile ulichokitoa, ukitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sikwambii usiende kubagene, nenda kasikilizane na yule muuzaji akupunguzia, kwa hakuna shida. Lakini unapomnunua usianze kulalamika, ukalalama kwa watu. Wallahu musta'an. Na Mujahid rahimahullah apokea kutoka Ibn Abbas katika tafsiri ya dhalika, wa man yu'azzim sha'air Allah qala al-istismanu wal-istihsanu wal-isti'dham. Chague yule mnyama ambaye amenona na mzuri zaidi na mkubwa. ولهذا جاء في حديث أنس ضحى النبي صلى الله عليه وسلم Bikabshaini amlahaini aqranaini. Al-amlah huwa al-abyad au alladhi bayadhu akthar min sawadi. Amlah ni mnyama mweupe, ama weupe wake ni mwingi kuliko weusi wake. Kwa mnyama akiwa mweupe ni mzuri zaidi. Msiende kule mkakataa mbuzi wa rangi nyingine. Kipata rangi nyingine pia aweza kuchukua, lakini itakuwa bora zaidi ikiwa ile rangi ni nzuri. Wal aqran ma'ruf, aqranain, yani wana pembe. Qala ahlul ilmi yustahabbu at-tadhhiyatu bil aqran, yapendekezwa kuchinja yule mnyama ambaye ana pembe. Wa ajma'u ala jawazi at-tadhhiya bil ajam, na kwa ijmaa ya maulama kwa yajuzu kufanya udhiya hata yule mbuzi ambaye hana pembe, ni kipara. Kuna mbuzi aliwa huwa hawana pembe. Wa'lam wafaqani Allah wa iyyak أن العناية بالأضحية وتسمينها هو العمل في المدينة النبوية وهو حجة في مثل هذا. Jua kuwa kule yule mnyama kumpa chakula akanona akawa ni mzuri yule mnyama, ukamfanyia wema ili kumwandaa kwa ajili ya kumchinja, ni katika jambo ambalo watu wa Madina walikuwa wakilifanya tangu wakati wa masahaba na baada ya masahaba walikuwa wakilifanya. Qala al-Bukhari qala Abu Umama ibn Sahl kunna nusamminu al-udhiyata bil-Madinati wa kana al-muslimuna yusamminun, bimaana wawalisha mpaka wale wanyama wanona kwa ajili ya udhiya, si kwa sababu eti yeye apenda kula mnyama aliye na mafuta, kwa sababu huyu wamtanguliza kwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala, umpeleke yule mnyama akiwa ni mzuri. Pengine kumalizia masala ya uharamu wa kuuza nyama ya udhiya au ngozi yake au kichwa chake, au ukafanya kuwa ndiyo malipo ya mchinjaji. Wako watu wafanye hivi. Kwa hivyo idha uyinat al-udhiya lam yajuz bay'uha wala hibatuha wa yajuzu istibdaluha bil ahsani. Ikiwa umechagua mwanzo yule mnyama, huyu ndiyo udhiya, mbuzi wangu nitamchinja, haifai kumchukua ile mbuzi kumuuza, kusema basi bwana, mmeona ninapata pesa nyingi, wacha nimuuze, haifai. Pili, haifai kumtoa sasa zawadi. Alikuwa ninamchagua lakini anatokea rafiki yangu achukua wewe zawadi, haifai. Ushamchagua bakie vile vile, nunua mwingine umpe. Tatu, kuhusu kumbadilisha, kuweka badala yake mwingine pia haifai, isipokuwa ikiwa unaimbadilishia ni mbora zaidi kuliko yule. Usitafute mbuzi mkubwa kisha ukaona mdogo ukasema basi wacha nimbadilishe, badala ya huu nitachinja huu mdogo. La, ukibadilisha ubadilishe, umweke yule mkubwa zaidi. Tuseme kwa mfano umenunua udhiya, kisha siku ya pili, siku ya tatu ndio Eid. Kabla ya Eid akaanza kuwa mgonjwa yule mbuzi. Je, hukumu yake itakuwa nini katika hali kama fa in jara laha aibun mani'un ala ma taqaddama kalmarid ash-shadid fa in kana an tafrit minhu lazimahu ghayruha, ikiwa wewe ndio uliosababisha basi itakulazimu ununue mwingine. Wa illa la, si wewe uliosababisha, ni yeye mwenyewe tu umekuja akawa mgonjwa, umemweka vizuri. Fattaqullaha mastata'tum, mchi Allah kwa kadri ya vile utakavyoweza. Kwa hivyo haijuzu pia an yu'ta aljazzar ajrahu min al-udhiya, ukampa yule mchinjaji ujira wake kutoka katika kile kichinjo. Kwa hivyo yule anayechinja utamlipa ujira wake kwa kazi ile aliyoifanya ya kukuchinjia kwa mfano. Na ikiwa wataka kumpa nyama, basi umpe kwa nia ya kuwa ni sadaka, wala usimpe kisha ndio wasikizana naye bei ili akupunguzie bei. Sasa sikiliza bwana, utafanya bei gani? Kwambia 300. Sasa mimi nitakupa kichwa, nitakupa ngozi, nitakupa na mguu mmoja. Utafanya bei gani? Afanya shilingi 50 basi. Manake ushampa kima ambayo ni sawa na ule uchinjaji wake, haifai. Ikiwa ile ngozi uitaki, kichwa ukitaki, mpe, lakini usihesabu kuwa ni katika nini malipo. Mwanzo sikizana naye ni bei gani, bei kadhaa. Nishajua bei yako, na sasa hii nakuongezea juu, Ukiondoka hii ngozi mimi sina kazi nayo, na kichwa mimi, wengi wetu hapa huwa kichwa hawana kazi nayo, kwa wengine kichwa muhimu sana, ingine ndiyo nyama katika nyama bora kabisa. Mimi nashangaa hapa kwetu kile kichwa huwa hakina maana kabisa. Nakumbuka Hadhramut kule ukienda ukialikwa kokote, kama mgeni akuwekiwa kichwa pale juu ya ile sahani, basi hajaheshimiwa. Basi wewe kile ukienda hujazoea, utaona kile kichwa cha kutizama. Mbona jamani hiki kichwa? Wasema hii ndio heshima, bimaana tumkuchinjia mbuzi kwa ajili yako wewe mgeni umekuja, heshima yako na kukukirimu, tumechinja mnyama sisi kumkirimu ule mgeni. Lakini hapa kwetu, hebu jaribu mwalike mtu kisha umweke kichwa pale katikati. Sasa jamaa, madharau gani haya bwana? Usoweka mguu hapa na mbavu na nini, wewe waniwekea kichwa. Na wengine matumbo hawali. Kwa hivyo vitu kama hivi mara nyingi ndio wapewa nani? Mchinjaji. Na kwa munasaba hakuna nyama tamu katika yule mnyama kama matumbo, sijui kwenu, lakini wengine hawali. Usichukue yale matumbo ukasema ndio ujira wa nani? Wa mchinjaji. Wewe mwanzo mlipe haki yake, kisha kile ambacho utampa ya ziada wewe mpe kama sadaka, haina shida yoyote. Ikiwa yuastahiki kupewa mpe, lakini usifanye ndio nini, ndio ujira wake. Wallahu almusta'an. Haya ni katika yale yanayofungamana na kile kichinjo. Ikiwa kuna mengine insha Allah taala tutakuja kuyazungumzia katika darsa ya kesho biidhnillah taala, katika yale yanayofungamana na masiku haya 10. Wallahu taala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.